Yeah.
Kuna tsunami ambao imetokea China.
Inaitwaje ile?
Sijui hata unajua, nimesikia sikia tu habari wanasema sema.
Yeah. Wanasema sema.
Kuna tsunami ambayo imetokea China na imeleta maafa na maangamizi makubwa sana.
Inasemaje? Mm. Hebu niambie tsunami ni gani? Ama
Tsunami ni inaitwaje? Ni kama inaitwaje?
sababu China unajua kumetokea na ni zile virus unajua?
Wacha virus, tsunami ni kama as in,
Ehe. Mimi naelewa tsunami kama ile upepo inapita na kila kitu.
sasa hivyo, yani imebomoa barabara, imebomoa mtetemeko wa ardhi.
Yeah. Imebomoa, imeangusha miti.
Sasa tsunami ni mtetemeko wa ardhi.
Yeah. Yeah, ndio hivyo sasa. Alafu inakuja inapita na kila kitu
Jamani, imeleta maangamizi makubwa sana.
kule China.
Jamani.
Poleni sana. Sio?
Sana jamani.
Poleni sana. Chinese bana.
Walioathirika ndugu jamaa na marafiki.
Lakini unajua
Poleni sana.
pole sana China.
Ehe.
Ingaje pia China mazee nasikia ni wengi sana.
Wako wengi.
Sana.
Wengi sana.
Sana. Alafu tena wanafanana. Unajua?
Usinikumbushe.
Tena wanafanana.
Usinikumbushe kandanda, usinikumbushe kandanda.
Wanafanana. Basi we mbona hujauliza, mbona hujajiuliza mbona kwingi kwa kandanda vile?
Jamani.
Sio rahisi yani. Ushaiona, ushaisikia China wako na mpira yao tu yani wanakuja kuni semaje? Ah, ipo nimepotea.
World Cup.
Yeah.
Lakini wana participate, lakini siku hizi unajua ujanja wao ulifika mwisho.
Yeah.
Sasa hivi wanachungwa.
Oh, kabisa.
Wanachungwa kabisa.
Yeah.
Sio kama zamani walikuwa wanakuja wanabadilisha timu nzima. Unajua ukibadilisha timu nzima inamaanisha umeleta kikosi kipya kabisa.
Yeah. Kibia hapo fresh kabisa.
Umeleta nguvu mpya.
I think hiyo ndio ilikuwa point kabisa. Yeah.
Ukibadilisha timu, hey, lakini mimi siwezi nikawalaumu.
Walibaniwa, kuna time fulani walibaniwa sababu ya hiyo. Yeah.
Hii dunia, is either you eat or you get eaten.
Ni sababu gani? Yeah. Eaten. So yeah.
It's a world of predators. Eh?
So
Mimi siwezi nikawalaumu, na sio makosa yao kufanana.
yeah. Ni nini? Ni makosa yao wenyewe.
Sio makosa yao kufanana, walijipata wanafanana.
Ni makosa yao, ni makosa yao. Sio walijipata.
Kama
Ni makosa yao. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na mlipuko wa bomu fulani wakati fulani.
ni sawa, lakini wacha nikwambie, hata wewe ungetaka sasa hivi ungezaliwa Ulaya.
Yeah. Yeah.
Eh? Na kama ungezaliwa Ulaya ungetaka sana uzaliwe katika familia ya Barack Obama, Donald Trump, lakini umezaliwa hapa, si tunaweza sema Kenya bahati mbaya.
Ehe. Yeah. Kule hivyo yeah, yani yeah. Kenya bahati mbaya tu.
Kenya bahati mbaya, lakini ndoto ziko ughaibuni.
Lakini kwenyu ziko kule kule, haziko hapa.
Yeah.
Noma kweli pale hivyo. Yeah, noma kabisa.
Sana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna story ya Mercy Masika.
Mhm. Yeah, twende sasa. Mercy Masika. Mercy Masika ya Mercy Masika bana ni mwimbaji wa nyimbo za injili, gospel.
Alisema sema nini?
Pale hivyo by the way Mercy Masika, sijui kama wasema ukweli lakini inasemekana wanasema sema.
Wanasema sema.
Yeah, wanasema sema kwamba Diamond, Mercy Masika, Simba mwenyewe.
Simba la Masimba Dangote.
Eh? Yeah, kuna kadili pale.
Alisema yeye mwenyewe akasema Diamond ni mtanashati zaidi anavyoonekana
Mhm. Kabisa. Anamsifia, anamsifia.
kwenye picha na televisheni.
Anamsifia kabisa. So,
Alisema kwamba Diamond ni mtanashati, anapendeza, alafu ni mtu polite.
Anapendeza. Ehe.
Alimsifia sana.
Kabisa. Alafu ni yeah.
Na kule kumsifia ukiangalia sana unajua huko kumsifia kulikuwa na nia na malengo, haikuwa rahisi.
Alafu tena ni caring unajua. Si ndio? Sio rahisi. Ukumbuka huyu ni mtu wa gospel, si ndio?
Gospel,
Alafu huyu ni secular.
huu ni secular.
Na unajua secular na gospel ama wa pale kitabu ni kama mbingu na ardhi, unajua hazipatani kabisa.
Lakini walikutana, walisifiana.
Lakini hizi zilipatana. Kumaanisha kuna kitu eh?
Sisemi akili kichwani.
Au semi ama wanasema sema.
Wanasema sema, mimi sijasema kitu,
Wanasema sema kumaanisha kuna kitu inapigwa mahali kwa jikoni.
Acha nikae kimya, nikiongea nitaharibu.
Ai, hiyo sasa hakuna haja tufiche. Mercy Masika bana, nimejua umesema ile umetoa ile yenye ilikuwa kwa ndoo, kwa nini? Kwa roho kabisa.
Alisema, lakini tusije tukamnukuu vibaya, labda alikuwa so genuine, alisema tu wazi.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Unajua ukiona kitu kizuri, unajua kuficha ukweli, muungwana kukataa ukweli ni sawa na kusema haupo hai.
Yeah. Yeah. Mhm.
So Mercy Masika aliamua kusema ukweli.
Yeah. Ukweli kutoka rohoni yani.
Alisema kwamba hiki kitu ni kizuri.
Diamond Platnumz ni mtanashati anapendeza.
Kinapendeza. Ako sawa.
Alisema kuwe ama Diamond Platnumz apendezi.
We, ako fine.
Sasa unaona labda
Oh, sasa dada, sikia, nikuulize tu vizuri, dada mgani atakataa Diamond asimtongoze?
mambo ni mengi unajua, mambo ni mengi.
Yeah.
Ukiona cha semwa semwa, ukiona cha sifiwa kina uzuri wake.
Jua tu kina uzuri na kinakuja. Kipo.
Kuna mambo yanatukia tukia.
Yeah, kuna mambo fulani pale hivyo, anakaa ficha lakini anakuja.
Haya maswali na mambo mengi tunastahili kuachia Mercy Masika na Diamond Simba la Masimba Dangote.
Ehe. Platinum. Yeah.
Juu tukisema sema mengi inaweza ikawa isikue. Yeah, inaweza ikawa isikue.
Yeah. Inaweza kuwa
Unajua haikuwa ikawa ama ikawa isikue.
ikawa. Alafu sikia walisema.
Walisema sema, hatujasema
Umeona? Unajua tunaweza kuwa walisema sema, kumbe sisi ndio tunasema, alafu njia ikue ni, yani kumbe tunafungua njia.
ndio tunasema.
Umeona?
Wacha mimi nikae kimya maana nikiongea nitaharibu.
Utaharibu. Lakini hautaharibu.
Nitaharibu.
Yeah, binadamu tupo tunaunda maneno unajua.
So huu ni mwaka mpya, mwaka ambao kila mmoja ametarajia na akasema kwamba huu ni mwaka wangu.
Fresh new year. Yeah. Kabisa. We, ujue nini? Kila mwaka mazee tukifuka tunasema tukifuka mwaka unasikia huu mwaka mazee ni wangu.
Huu mwaka ni wangu.
Huu mwaka ni wangu.
Huu mwaka lazima mtaniita bosi.
Huu mwaka lazima niitwe bosi.
Huu mwaka lazima.
Au bosi sasa hapo sasa.
Kila mtu ana matarajio na huu mwaka sana.
Yeah. Sasa nikuulize tu wewe. Uko na plan gani? Huu mwaka nimeona pia umechangia pale, ati huu mwaka lazima niitwe bosi, mtaniita bosi.
Huu mwaka wacha nikwambie mimi matarajio yangu makubwa sana.
Lazima. Kabisa, hey, twende.
Kwanza kabisa niwe mwenye buheri wa afya.
Kabisa, afya hiyo muhimu sana.
Ya pili kabisa mtanipa ushauri.
Yeah. Ushauri.
Huu mwaka mtanishauri sana.
Kabisa.
Huu mwaka jamani mtanishauri sana.
Huu mwaka. Huu mwaka.
Mimi nawaambia na naomba utege sikio sana.
Sasa wewe hapo kwa ushauri basi wewe.
Nyinyi jamani, huu mwaka mtanishauri sana.
Hapo sasa mimi nakulinganisha na nani? Buga.
Huu mwaka mtanishauri sana.
Hapo sasa ni kama umeelekea pale kwa KRG.
Hamna tatizo, lakini nasema hivi, huu mwaka mtanishauri sana.
Yeah. Ehe.
Namaanisha nini?
Ehe.
Wa miaka ya awali nilikuwa naishi mnavyotaka.
Ehe. Ehe. Lakini sasa hizi.
Nilikuwa naishi mnavyotaka, sikuwa nafanya mambo nayotaka.
Ehe.
Lakini huu mwaka jamani mtanishauri.
Mtakushauri.
Alafu kitu kingine niwakumbushe, kama haukunisaidia kutafuta, usinifundishe kutumia.
Yeah. Wachana na. Wasiku advice.
Kama hukunisaidia kutafuta 2024, kama hukunisaidia kutafuta, usinifunze
Wasiku advice. Ehe. Sikia. Sasa wacha mimi nikuelekeze.
kutumia.
Wacha mimi niku advice. Umetafuta 2023. Sawa. 2024 umepata.
Nimepata.
Unaitwa bosi.
Naitwa bosi.
Sasa pale tutaku advice.
Ndio nawaambia huu mwaka lazima mtani advice.
Lazima. Bas.
Na wacha nikwambie mtani advice kwa
Umejua tutakutumia nani? Tutakutumia, nitakwambia tunakutumia nani? KRG.
hamtaweza.
Utaweza.
Huu mwaka hamtaweza.
Tutakuletea nani? Tutakuletea nani? Tutakuletea Shusha na Nyavu. Ntoa Shusha na Nyavu, ntoa nani?
Shusha nyavu, Christina Shusho.
Christina Shusho.
Wacha nikwambie mwaka huu Mungu mbele.
Tutakuletea ule mbele.
Ujanja kidogo, Mungu sana,
Alafu bidii.
bidii na wizi kwa mbali.
Alafu
Nasema huu mwaka lazima mtanipa ushauri.
We, noma kweli.
Huu mwaka mtakuwa mkisikia, huu mwaka mimi nawaambia mtanipa ushauri.
Noma. Tutakupa ushauri. Tusipokuita bosi,
Msiponiita bosi basi nitawaita bosi.
tuite sisi bosi.
Nitawaita bosi.
Very nice. Sasa utakuita nani bana? Utakuita nani?
Mimi bosi mkubwa Max Maarifa, mtu mzima ovyo.
Max Maarifa, the boss.
Bosi.
So basi tukikuita boss man, naomba tutoe ovyo.
Unajua, wachana na ovyo kabisa.
Yeah.
Ovyo hamjui maana yake.
Hatujui manake.
Hamjui maana yake.
Sawa, haina issue kama hatujui manake, wewe baki na ovyo yako.
Ndio nasema hivi, unajua, wacha nikwambie.
Niambie.
Ukienda kwa bosi wako, hata mtoto mdogo, mtoto wake mdogo akutukane, akuchune, akufanyie nini, uwezi ukamfanyia kitu, unatabasamu tu.
Ehe. Yeah. Wewe vumilia, unasema
Unavumilia.
daddy, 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 kama unaumia.
Jambo unaumia. Unaumia, sema daddy.
Ukitoka pale unaelekea maybe hospitali yani.
Una hasira, lakini unasema daddy, baby, Anakutukana lakini unanyamaza tu, unajifanya umefurahi.
Noma sana. Daddy. Yeah. We. Unatulia tu yani
Unajua ni vibaya sana mtoto kukuuliza umefuata nini hapa kwa baba.
umekuja nini?
Umefuata nini?
Ama daddy huyu amekuja nini hapa?
Amekujia nini huyu? Amefuata nini huyu?
Kabisa amekuja nini we?
Ni aibu sana.
Kabisa kabisa. So,
Lakini huu mwaka Lazima mtaniita bosi.
Mabadiliko. Lazima tuite bosi.
Ni msiponiita bosi nitawaita bosi.
Sasa acha tufanye hivi. Si ndio nataka tuite bosi?
Na mtaniita bosi.
Tuite bosi. Ehe. Kuita bosi kabisa.
Bosi.
So kuanzia mwezi gani?
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Nimesema huu mwaka.
Huu mwaka.
Huu mwaka.
Unajua tunafanya matendo.
Inaweza ikakuwa July, ikakuwa June, August, hata kesho unajua.
Matendo, matendo unajua.
Hata kesho.
Yeah. Yeah.
Lazima mtaniita bosi.
Tutakuita bosi. Hii inakubalika.
Na nawaambia kila mmoja, mwangalie machoni mwambie, huu mwaka lazima mtaniita bosi.
Yeah. Ehe. Hadi mimi sibaki nyuma.
Huu mwaka lazima mtaniita bosi.
Mwaka lazima. Lazima uniite bosi. Eh, huu mwaka huu lazima mniite bosi pia. Msiniache nyuma.
Na Mungu mbele, bidii kidogo, ukora kiasi, na wizi mwingi.
Eh, ukora kiasi. Alafu yani maombi kabisa. Alafu maombi sana kabisa kabisa.
Huu mwaka.
Yeah.